Karibu tena katika kipindi cha Women Matters. Naitwa Lilian Mwasha, nina furaha sana kwa maana uko na sisi siku ya leo. Guess what? Tuko sehemu inaitwa Zuri House of Fashion and Beauty, inapatikana Dar Market, ghorofa ya pili. Kuna mambo mazuri sana, sio tu zuri bali tumependezeshwa na watu wanaitwa Mirabel Flowers, wanapatikana pale King Solomon. Maua yao ni mazuri sana kama unavyoona. Ukiwa kama mwanamke bwana, ni lazima uwe una maua mazuri kwenye meza yako. Sometimes unamsurprise husband, ushanielewa eh? Mirabel unawapata pale King Solomon. Alafu thank you so much kwa Hill Water, ni maji mazuri, ni mazuri sana. Ukitaka kunywa maji, hakuna maji mengine zaidi ya Hill Water. Unayanywa na yanakuwa fresh na mambo yanakuwa safi kabisa. Niko na madokta pamoja na mapsychologisti na vitu kama hivyo, ninaongea nao kuhusiana na swala zima la mapenzi. Nimekuambia niko na Dr. Elividiwa Miniang ambaye ni mwanasaikolojia na mwanafalsafa. Niko na Dr. Chris Mauki pamoja na Auntie Sadaka. Chris, nina swali kwako kwa sababu ninajua wewe una host harusi. Apart from being a doctor and a lecturer and everything, but being an MC is part of your job. Na nimekuja kugundua siku ya send off, nimefanya tafiti zangu, siku ya send off wanawake wengi wanaofanyiwa send off huwa wanalala na maboyfriend zao kama kusema goodbye. Sijui kama unanielewa. Ni kesi ambayo nimeshazipata nyingi sana kwamba yani ile unakuta mwanamke ana mume wake ndio anakwenda kuolewa ndio, lakini kulikuwa kuna kijamaa kingine ambacho kiko pembeni. Kwa hiyo you know what my darling, I have to say goodbye to you. I know you're being sent off today, njoo tukale bata. I mean, I feel really bad kwa vitu kama hivi kutokea, lakini sielewi kwa nini mwanamke hawezi ku let go. Kwa nini unajua kabisa umejitoa na unakwenda kuolewa Jumamosi, alafu Jumatano unabusu na mwanaume mwingine? Na kinachoumiza zaidi, yule mwanaume pia anaweza akapewa kadi ya harusi akaja aka attend your wedding. Why is this? Na kwa nini mwanamke hawezi akatambua kwamba you know what, ninakwenda kuolewa na huyu mwanaume anayelala na mwanamke ambaye anajua siku 3 baadaye anakwenda kuwa bibi harusi? Why is this, Chris?
Okay, mimi nitakujibu kwa kwenda opposite na ulichokisema, na hii ni kwa sababu ya cases ambazo zinakuja kwangu kama counselor.
Okay, sawa,
Nikiziweka idadi yake nyingi ni wanaume ambao wanashindwa ku let go ex girlfriends wao wakati anaingia kwenye ndoa, na ya wanawake ni chache sana.
yeah, kwenye ndoa.
Kwa nini? Kwa sababu most of the time mwanamke akiamua, tuliongea kipindi fulani na dokta kwamba most of the time mwanamke akiamua kurelease mwili wake kulala na mtu because love, mwanaume anaweza akapiga show bila hata sababu yoyote, akaichanga, hey, kumbe tayari hivyo imeshaisha. Ah, okay, sawa. Kwa hiyo mara chache sana mwanamke anaenda kuolewa anavuka na mtu wake au anamwaga. Very very rare, very rare. Na mara nyingi ikitokea hivyo, I doubt kwenye maamuzi yake kwenye huyu.
Kama kuna mapenzi ya kweli.
Kwa wengi unakuta anaingia kwa sababu labda yule mtu amemlipia ada, alisaidia wazazi wake, amemsomesha. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ya paying back wema niliofanyiwa kuliko love.
Chris, kabla hujaendelea, na sasa hivi pia kuna ishu moja ya mabinti ambao wako kwenye relationship na waume za watu.
Oh my God.
Yes, alafu inapofika time ya kuolewa, anaenda kuolewa, lakini bado ana maintain mume wa mtu.
Lakini bado yuko attached.
Yeah.
So it's the same similar case here. Yeah.
Ingawa inaweza isiwe kwamba ataagwa kwa sababu huyu ni mume wa mtu, eh.
Yaani anaagwa kabisa.
Concept yako ni kwamba atamwaga.
Kwa sababu anaagwa, yani can you imagine unakwenda hotelini unalala na boyfriend because
Sasa kesi nyingi ni wanaume ambao tena mifano mingi ambayo ninayo ni mwanaume ambaye wengi ile siku ya harusi au ile wiki kabla ya kwenda kwenye harusi they will make love na ex wako. So ex anajua kabisa hapa sito, na wengi ukiongea nao ni kwamba ex ana push kwa sababu anataka let's do it. Unajua ukienda huko unaweza yes, lakini wanawake ni chache.
sikupati tena.
Kwa hiyo Upande huu ni nyingi, kwa experience naona ni nyingi za wanaume. Na ukija kuangalia kati ya wanawake na wanaume, ni wanaume ambao anaweza akaingia mpaka kwenye ndoa lakini bado ana maintain contact na mahusiano na ex.
Ana maintain contact, yes.
Na ndio maana sio wanaume wengi wanaokamata wake zao na ex, ila ni wanawake wengi wanaokamata wanaume zao na ex.
Wanakamata waume. True.
Anaweza akaendelea ana ex hata wawili aka maintain nao relationship. Lakini kwa ule wakati wa kwenda kwenye ndoa ni wanaume wengi ambao wanatend kuaga, na cases ambazo mpaka mume mpenzi ex akamwambia bana, let me give you a last gift, akampa mwanaume ile shati ya kwenda kwenye send shonea kila kitu.
Are you serious? Are you serious?
Yes, yes, akamshonea ili nenda, this is your gift.
Na kaivaa, yani jamaa amevaa
Yes, na kesi anasema hata ile nguo nilienda nayo amenishonea yeah, kuniaga, unaona eh?
girlfriend.
Lakini ni wanawake wachache, kwa sababu wanawake, unafahamu hata unapoingia kwenye relationship, marafiki zangu niko nao very close na marafiki za mke wangu waliko very close. Mwanamke anaweza akaforsake hata friends just because of ndoa yake, lakini mwanaume ni ngumu, ataendelea mpaka mara nyingine marafiki wanaweza kusababisha ndoa ikavunjika just because it's hard me to leave my friends. Kwa hiyo commitment ya mwanamke inakuwa a bit kubwa, kwa hiyo kumfanya yeye aende akakisi kwa sababu consequence, lakini it's very easy. Mimi na kesi ya watu waliotoka wakaenda honeymoon Arusha, wakarudi, ile wamerudi tu honeymoon, ex akasema sasa mbona umerudi? I know naweza kukosa kosa.
Are you for real?
Ile wametua tu airport, wameingia nyumbani, jamaa akaenda akapiga show, kesho yake mke wake akajua, ndoa ikavunjika kesho yake.
Kwa hiyo imekaa kama siku mbili tatu tu ndoa.
Imekaa zile siku za honeymoon na siku moja ya kurudi ikavunjika, kwa sababu ex alikuwa na, with men is more likely. Is more likely. Kwa hiyo tofauti na with women.
Swali lingine tena katika ofisi yako hiyo hiyo. Hii concept ya wanawake kutoa zawadi kwa wanaume siku ya send off inatoka wapi na kwa nini tunafanya hivyo? What exactly is behind all this? Yani kwamba ile unaona anaenda bibi harusi anacheza anacheza, anaenda pale anamvulia saa, eti hii saa nimekupa, sijui hii laptop nimekupa, and I'm thinking it's your send off, why should you give him a gift? Yani sielewi concept imetokea wapi na maana yake ni nini?
Whether ni haina haijalishi ni send off na siku yoyote, zawadi inaweza katolewa anytime.
Yeah. Okay.
Zawadi inaweza katolewa anytime. Labda unaweza kusema msibani ndio hatutegemei, ingawa pia unaweza ukatoa.
Okay. Kwa nini mwanaume asitoe zawadi kwa mwanamke? Kwa nini ni mwanamke ndo anayetoa zawadi kwa mwanaume siku ya send off?
Kwenye send off inakuwa mara nyingi mwanamke anatoa zawadi kwa sababu ile siku ni ya kwake. Yani ingekuwa kama ni show tungesema yeye ndio host.
Okay. Okay.
Unaona? Ni sawa sawa, yeye ndio host.
Yeah.
Yeye ndio host wa issue nzima. Kwa hiyo yeye anatoa zawadi kwa, nakumbuka mara nyingi send off inatumika kama publicly kumtambulisha, kumuonyesha huyu kijana.
Ndio mtu wangu.
Sio tu kwa wazazi kwenye posa alionekana, lakini sasa kwenye ndugu wengine wote. So yeye ndio anampa zawadi na ambayo inawezekana mara nyingine kwenye harusi tunaona mume anaweza kumpa zawadi mke wake.
Yeah.
Sasa sababu main show pale ni mimi. Kwa issue si siku, issue ni who give what to whom, na ameamua kumpa kwa sababu yeye ndio. Ingawa tunaona baadhi ya nyingine anapewa na yeye anaamua kutoa. Wengine unakuta anaona ya kwake. Kwa hiyo inanogesha.
Inanoga
Kumbuka mambo mengi haya, sherehe hizi zote original haikuwa culture yetu. Kwa hiyo vitu vingi vinakuja na tunakopi hivyo hivyo, tunaendeleza, wengine tunakosea, kuna wengine wanasema anaipiga goti, nani anapiga goti.
kabisa.
Kwa hiyo vitu vingi havikuwa vyetu.
I see kipindi ni Women Matters na nimeona kidogo nimchokoze Chris kuhusiana na hilo kwa sababu ni ofisi yake pia na sio mbaya kuipitia ofisi ya kile anachokifanya. Jamani wapendwa, mimi nina messages hapana, kwa sababu niko na wanasaikolojia, naomba niisome. Anasema habari dada Lilian, napenda sana kipindi cha Women Matters, mnanifundisha mengi na siwezi kulala bila kuwasikiliza. Asante sana. Anasema mimi nina shida moja, mpenzi wangu tukiwa tunafanya mapenzi hataki tuwashe taa, na tukiwa tunafanya mapenzi au tendo la ndoa hataki niongee au kuzungumza. Nikizungumza ananiambia nyamaza kimya, nikiwasha taa ananiambia zima taa. Hili ni tatizo au ni kitu cha kawaida? Mimi kidogo nikasema well, sina jibu.
Tusikie filosofia kwanza.
Tusikie filosofia kwamba kwani kwamba ukifanya mapenzi
Kabla hajaweka uswahili.
yeah, kwamba huyu mtu dokta hataki taa ziwashwe.
Tuwashe mwanga giza.
Alafu wakiwa wanafanya alafu Eli wakati wanafanya mapenzi hataki wazungumze. Unajua kuna ile baby I love you, anakwambia shut up, I'm concentrating here.
Mani.
Ni wanaume.
Mwanaume hataki mwanamke azungumze, au aliyeripoti ni mwanamke sasa kwa sababu kinamsumbua.
Yaani aliyeripoti mwanamke.
Yeah.
Yes.
Well, kwanza ni masuala yote haya ni regulation. Pale pale kwenye equalization. Sauti ya mwanamke ni sauti ya kipekee. Na tatizo lile alipo pale kwenye kitanda, mwanamke anadili na effect bila kujali sababu. Mwanaume akunyamazishe, ina maana sauti yako imepoteza.
Ni kero.
Oh my God.
Ni kweli.
Are you serious?
Kwa sababu muziki wa kike ni conducive. Neno music ni neno la kike. Waasisi wa lugha walijali mambo yote yale. Wakisema bank walihusisha feminine, inakuwa feminine. Bank inatunza pesa kama mwanamke anavyotunza mimba, anatunza mali ndani. You see that? Neno money ni neno la kike. Ukisema neno sauti ni neno la kike. Unaona? Neno action ni la kike. Kwa sababu inazalisha chochote kinachozalisha kinakuwa na link na feminine, kwa sababu mwanaume azai. Ni fertilizer, spermatozoa inakwenda kufertilize kwa mwanamke, anayezaa ni mwanamke. So sauti ya mwanamke kunyamazishwa na mwanaume kitandani, ina maana huyo mwanamke sauti yake ilinyamazishwa kabla ya kitanda. Sauti yake music hailii vyema, ana sauti ya maana. Kwa mfano, kuna sauti na neno ni mambo mawili tofauti. Sauti na maana kubwa mno kuliko maongezi yasiyo na maana. Kwa mfano, wakati tendo la ndoa, sauti yenyewe sio lazima aanze kuongea. Hapa tunatoa tiba kwa huyo dada. Aanze kutumia sauti, sio maneno, kwa sababu maneno yake yamepoteza tenacity.
Sasa sauti ndio nini? Yaani kama kuguna
Yani unakwenda kama
Sound, not words.
All right now.
mshangao ni endelevu. Una fade in na una fade out.
Kwa hiyo ndo kama vipi? Yaani kama ha. Oh, hey.
That's it. That's it.
Hey.
Yani usizidishe kama
Usizidishe ikawa mapepo, ikawa kama mapepo.
alafu
Sasa no hapo hapo doctor, nikiwa nafanya oh, ha. Nataka na yeye aseme yes baby, I love you, I feel you.
hapana, hapo naumwa.
Subiri usaidie, subiri usaidie.
Okay.
Usiseme unachotaka wewe, ngoja uambiwe sayansi.
Sasa
Ngoja uambiwe sayansi.
Nishasema, mtu umesema hapa earlier, unampa mtu 10,000 anakupa 10,000. How would you feel?
Terrible.
Bora umpe mtu ambaye hana uwezo wa kurudisha.
Kurudisha.
Ina maana umemark moyo wako.
Okay.
Weka deni.
Kinachoharibu mahusiano leo ni what, unajua love doesn't require any quid pro quo.
Hey, quid pro quo ndo nini?
You see, quid pro quo. So, yani something in return.
What is that? All right. Okay.
Kama unataka nipe.
Nipe
Feedback. Okay.
Thank you my sister.
Nipe nikupe.
Upendo unaga nipe nikupe.
Nipe nikupe, watu pote, njoo kwangu mate.
Sababu upendo ni muhusika mkuu. Unajua Mungu angekuwa anajali kwamba sisi tuko hali gani, angekuwa ameshatuua zote.
True.
Kwa sababu anatupenda, ategemei sisi tumpende. Ni wajibu tu, kama utapenda penda. So mwanamke ambaye hana sauti mtaani, hana sauti sebuleni, chumbani hana sauti, zima taa, bora mdimu taa, mpunguze mwanga kuliko kuzima. Number one. Utaenjoy vipi na kumbukumbu ya picha usipoona unachofanya?
Ndo hapo sasa.
Kwa sababu maono yanaathiri impact ya maisha kwa 50%. Sauti ni 10%. Matendo ni 90%. Wakati wa tendo la ndoa ni tendo tayari. Unapotenda bila kuona uko blind. Na ukiwa blind una uwepesi wa mapema.
Rudia hapo, umempoteza hapo doctor.
Yeah, ukiwa unafanya blind, ukiwa macho unawahi.
Yani sasa ndio kwa sababu it's
No, tuko tunakwenda sisi sahihi. Kwa sababu minimum inaanza 15 minutes. Inabidi muende hadi dakika 15. Mwanamke mwepesi anaweza kaenda mara tatu tayari yeye. Mwanaume inabidi uhold. Sasa wewe kama unataka taa iwe mezima, ina maana wewe unakwenda faster, alafu na unafuu na urahisi wa kuleka imagination tofauti. Tatizo huyo dada aliyeandika message anahitaji msaada yeye wa kisaikolojia.
Ndio. Ah, sio mwanaume jamani.
Tuko Tumesema kila mmoja anajihudumia.
Sawa sawa.
Mwanaume anakuja kujihudumia, akujali. Wewe unataka kujali, unakosea. Kula kivyako, utapata afya wewe.
Pambana na njaa yako.
Anayekula kula yeye, mimi ninenepe? Haiwezekani. Anayeonja yeye, mimi nisikie ladha? Haiwezekani. Ukionja wewe, ukila wewe, utasikia ladha. Masomo haya ni masomo ya kujenga, ndio wito wetu, sio kusambaratisha.
True. True.
Na hatuji hapa kulalamika, fuatilia vizuri. Ukileta timu hii hakuna complaint.
Kulalamika.
Hiyo ni marufuku. Hapa tupo kusolve something.
Sawa.
You see that? Huyo dada yetu aliyeandika na tatizo, sauti yake imekufa, inabidi arejeshe sauti. Pili, inabidi aanze kutumia sauti kwa sababu nimempa exercise ya kutune sound peke yake bila maneno. Sound ikishaeleweka maneno yanakuja. Hata kwenye music kuna vyombo vinavyoleta sound na sauti ya mwimbaji. Inabidi harmony iwepo. Vyombo vinaweza vikaanza ama sauti inaanza. Anayeanza sauti ya kutamka maneno inabidi awe mwimbaji wa maana, la sivyo anategemea sound mbebe background. Ndio maana waimbaji wa maana wanaimba, anaimba kabisa a cappella peke yake, anatoa sauti ya kabla vyombo vija, anaweza kuharmonize sauti yake.
Hahitaji vyombo. Yeah.
Sio kama kizazi cha sasa hivi waimbaji wa sio wengi sana. Turudi hapo kwa dada yetu, kesi yake ni kwa wengi. Mwanamke inabidi mume awe anakuona, anaenjoy. Anayekataa kuona sometimes ni mwanamke. Mwanaume anapenda luxury, mwanamke sorry, mwanaume anapenda luxury, mwanaume ya kuona chombo. Ndio maana wana tendency ya kushuti hata video, akibaki anakumbuka. Watu ambao wako addicted na picha za ngono asilimia kubwa ni wanaume, sio wanawake, kwa sababu picha ya ngono steering ni mwanamke.
True.
Uweza ukaona picha ya ngono unaweka picha ya wanaume kwenye tangazo, ni mwanamke tu.
Haiwezekani. Hapana. Yeah.
Sekta ya tendo la ndoa ni sekta ya kike, steering pale ni mwanamke. Sasa wewe steering wa movie alafu sauti yako isisikike, na wale ambao actor wanakuja kuact kwenye movie ya kwako.
Sawa.
Ukisema movie ni movement, na movement yote ile kwa mwanamke ana neva kwa Kiswahili tunaweza kusema neva, nerve zake ni 8,000 sekta yake ya tendo la ndoa.
Yeah. Lazima kuwa kuna movement, yeah.
Mwanaume ni 4,000. Ndio maana mwanamke ndiye mhusika mkuu kwenye sekta hiyo. Ukinyamazishwa una tatizo, uzito wako umekufa. Huyo dada ni muongeaji sana, ikiwa maisha ya kawaida anaongea sana na anaongea pointi ambazo hazina uzito. Mwanamke anaongea, anaweza ka utter 25,500 words a day,
Maneno 25,500.
5,500. Mwanaume ni 12,500. Ana uwezo wa kuata maneno mengi, sio kwa ajili ya kuongea.
12,500.
Uwezo ule anao mkubwa ili atengeneze unenaji. Mwanamke mzito ni yule anayenena. Kunena ni kumaanisha kauli. Ongea ukiwa unaelewa unamaanisha nini, hapo unanena. Badala ya kuongea. Wanawake wengi wanaongea. Huyo dada anaongea sana, alafu ana majibu, anatembea na majibu. Mwanaume akitaka kuongea naye anaongea. Sasa mwanaume anaona bora mnyamazishe, na inawezekana huyo mwanaume anakuwa na mahusiano na wanawake wengine ambao hawaongei kama mke wake. Mke wake anaongea sana na kitandani anaongea, lakini hamaanishi.
Lakini dokta, mimi ninavyoongea, anavyoeleza kuongea huku sio kwamba mko katika tendo la ndoa alafu baby unajua yale maharage yamekauka. Sio nini, I'm talking about love words. Yes, are you enjoying? Tell me you love me. Unanipenda, uko sawa.
Kwanza tabia hiyo, yaani maneno mengine unaoleta hapa ni ugonjwa.
Kwa
Ukimwambia mtu tell me you love me, umemjikosea. Wakati amelewa atasema I love you. Anaweza kumwambia atakununulia anga, kitu ambacho hawezi, na wewe utakubali.
Sawa.
Ukiwa unaamka, dhibiti mwemko, sauti ni kiasi. Don't forget that.
Sawa.
Sauti ni kiasi.
Kiasi.
Hata tendo la ndoa lenye ubora ni lenye kiasi. Mkiwa unafanya kwa upole wake, mtaenjoy kikamilifu. Unaweza ukajua pia mtu kitabia akiwa anakula.
Anakwendaje kwa sex, akiwa anatembea anakuwaje kwa sex. Mwanamke unaweza ukasoma lips zake, anaongea sehemu yake ya
Eh? Yaani wewe mwanamke akitembea unaona kabisa kwenye sex yukoje? How?
Anavyoongea. Sasa tunafundisha hapa kwenye TV.
Ah, sasa yani okay.
Watoto wengine wanasikiliza, wasije
Aye. But you can tell, yani when a person walks unaona lips.
of course unaweza ukatell the shape ya sehemu ya siri ni lips.
Ayo.
Yeah, so na tusiende pole. Ngoja tumalize kwanza hapo. Tumalize kwanza hapo Lilian.
Usianze. Lilian, usianze.
Dr.
Tumalize.
Chris, hiyo umeelewa?
Naelewa.
Kwamba
Na mara nyingine mwanaume ngumi. Tuendelee.
Na vidole vya mikono vimekaaje? Kwa wanaume, so tusiende kufanya mazoezi hayo.
eh. Kwa hiyo yani kwamba yani kwa mfano ah, okay.
Sitakutabiria hapa. Hapa tuko watatu.
Tutaongea basi baadaye, dokta.
Yeah, kifupi tendo la ndoa linapendeza mkiwa mnakulana, muwe mnaonana, unakula chakula unasema mdomo nani mkono hauwezi kusahau
Ehe.
No.
mdomo. Hiyo ni kweli, lakini chakula gani unakila inabidi uenjoy.
Lakini
Unaona kabisa meza ilivyopambwa, una enjoy, unamwangalia
Eh, Mwenyezi Mungu.
Na ndio maana wengine wanajidecorate.
mwenzako, yes, ili aonekane.
Shanga na nini. Sasa mtu amejidecorate alafu wewe umetengeneza nyumba kama hii alafu tunaingia giza.
Alafu my brother, mkiwa kwenye giza hamtachukua muda, hamta enjoy sex.
Kola?
Sasa wakati wa giza mtafika kilele mapema, alafu atakayefika kilele mapema ni yule ambaye anajihudumia sana sana, asiyetaka taa kuwaka.
anajihudumia.
Anataka afanye bila kuona, hataki kuona nani.
Mm. Si ndio ya.
Dada, sura yake kituko, sauti yake kituko, matatizo mambo yake yote ni kituko. Mwanaume atulii hadi atulizwe, ila mwanamke atulizwi hadi atulizwe.
Yeah.
Mwanamke unaweza ukamudu mwanaume yeyote yule, hata awe mgumu.
Kabisa.
Leo hii tu mwanamke akiamua, mwanaume anaporudi anamudu. Njia pekee ya kufanya hivyo, anza kujihudumia, acha kuongea sana, nena nena.
Yeah, ha.
Hapana, hiyo sio kunena, hiyo ni sound.
Mm. Kunena ni nini?
Maanisha kauli. Mwanaume akiwa anaongea mwanamke, usijifanye na maneno mengi, unakuwa sexy. Lakini ukiwa na maneno mengi unaweza ukawa sexual na usiwe sexual.
Mm. Mm. So there's a difference between sex and sexual.
Niongeze sayansi kidogo kwenye hilo.
Yeah, yes.
Kuna vitu ambavyo nakubaliana na huyo dada. Kuna vitu ambavyo wanawake wengi wanakosea when it comes to tendo la ndoa, na kwa sababu wengine tunaamini tumeambiwa hivyo kwamba muulize maswali, muulize unanipenda.
Do you love me, baby? Baby, are you enjoying?
Ndio hapo mara nyingi wengine hukumbusha zawadi. Sasa unasemaje ile wiki uliniahidi?
That's the right place.
No, it's not the right place.
No, sio the right place.
It's not the right place.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu watu wengine hawajui na wengine wengine wanafikiri kama wewe, kwa hiyo wanapata shida.
Mm.
Wakati nimekuwa nikisoma kujifunza sayansi ya tendo la ndoa, nilikuja kugundua ziko tafiti zinaonyesha mwanaume anapenda dirty words, mzungumze maneno ambayo machafu, unajua dirty words, eh?
Yeah. Mm. Mm.
Lakini before mjafanya mapenzi, like let's say mmekaa pamoja mnashikana, lakini bado penetration haijaanza.
Yeah, nakuelewa. Kama nitakuharibu wewe, nitakuvuruga.
Yeah, shika nikikuweka hapa mimi nikikuminya namna hii tena anakuuliza kabisa, hebu niambie utanishikaje, utaniweka wapi? Ah, wewe utaniweza wewe.
Mm.
Anapenda dirty words, dirty words, anapenda maneno, lakini kabla
Mm. Mm.
ina ile dirty words
Inaongeza mashamsham
Inams.
amsha dude, inamwamsha jini lake.
Yeah. Yeah.
Lakini once mkianza action, tendo kama anavyosema doctor, mkianza action, mara hapendi tena maneno, anapenda screaming, sauti.
Mm.
Sasa hapo ndipo huyu dada
Mm.
umwambie hapo, mwanaume ubongo wake haupokei maneno, kwa
Mm.
maneno.
sababu maneno yanaleta interpretation, inabidi ayatafsiri, inabidi ayawaze, ayatafsiri, inabidi atumie akili kuinterpret.
Ah, tumia akili sasa.
Na wengine hapo ndo wanauliza sasa, uliniambia kipindi kile tunaenda holiday, tunaenda hatuendi?
Mm. Oh God, yeah.
Anaanza kuanza sasa, Mungu wa mbinguni, account hapa. Hataki wakati huo, hataki, anataka asikie maneno yenye mwendelezo, screaming. Ndio pale hizo maneno uliyosema ambayo unayajua wewe, ubongo wako unapenda wakati huo.
Mm. Mm. Yeah.
Bahati mbaya mwanamke kwa asili inapofika wakati huo, yeye ndio hupenda vile verbalization huongezeka, ile kutamani kuongea.
That's the thing. We want to hear.
Sasa bahati mbaya inabidi mwanaume afahamu kabisa, the more atakavyoendekeza kuongea anaua huku, unaona huyu hapendi.
Yes. Mm.
Unaona sasa wewe usichochee kuongea, kwa sababu ikiua huku inaua Umekwisha, unaona?
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo inabidi unyuti kidogo na uendelee, kwa sababu akiscream hata yeye mwanamke mwenyewe anaenjoy, anafurahia. Ndio maana kwa wale watu ambao wanafanya na watu wanawapa fake orgasm, huwa wana scream. Anajua kabisa enjoy chochote, lakini sasa wamekulipa hela na amekulipa 50,000 yake. Kwa hiyo inabidi kumbe kavu fake ya Kichina kabisa, unaona?
Yeah.
Haina kitu. Sasa kama wewe ile scream zinafanya una enjoy, just do, kwa sababu ubongo wa huyu unapokea ndio una enjoy.
Yeah.
Tena mara nyingi ukitaka kujua wana enjoy, ukiwa na scream scream ukipumzika kidogo, anaweza kama akawa anakugusa, yani mbona umeacha, yani endelea.
Keep screaming, keep screaming, yeah.
Yani ubongo ndio una
Sasa kaka zangu, mimi naomba correct me if I'm wrong.
Yeah.
Kwa sababu nikijiweka kwenye viatu vya huyu mwanamke, kuna possibility pia kwamba huyu mwanamme kuna vitu ambavyo labda ameshavizoea anakotoka. Sawa. Dr. Eli amesema inawezekana ana wanawake wengine. Sawa. Anapokuja kwa huyu huku ndio mke wa ndani ya nyumba, lakini ni mahali ambapo kwenye tendo ni mahali pa kupitisha, pa kufanya wajibu, sio mahali pa kuenjoy. Anakuja huku kufanya wajibu. Sasa ili asitoe ile maana ya kuenjoy, maanake sijui kwa nini wanaume pia sometimes mnakuwa hivyo kwamba usimpende mke wako, usimuonyeshe unampenda.
Yeah.
Kama unaweza kumfanyia dharau wakati fulani, mfanyie dharau ili azidi kukuheshimu. Sawa. Sasa mimi naiangalia hii kutoka kwenye hiyo engo kwamba huyu mwanamme ambaye anamwambia mke wake zima taa, kwanza hataki kumuona kwa sababu wakati akiwa anafanya naye tendo anaweka imagination ya mwingine ili aweze kukamilisha tendo huko. Sawa. Na pia inawezekana kabisa, I don't know kama niko sawa au nakosea, lakini inawezekana kabisa kuna vitu ambavyo kwa huyu ambaye huku anakuja kutimiza wajibu, kuna vitu ambavyo ni vizuri na havipati kutoka kwa X, Y, Z.
Yeah.
Kwa hiyo anapokuja huku kichwani anaweka mtazamo niko na XYZ, kumbe yuko na sadaka. Umeona? Kwa hiyo ndio sababu usiongee
Got it. Yes. Kwa sababu ili niweze kumvuta sadaka vizuri.
kumvuta fulani ili niweze kushughulika, kwa sababu mimi na wewe feelings zangu za kukutamani hazipo tena.
Yeah. Thank you. Hazipo.
Yes, I agree with you Sadaka, ingawa I think with this context nafikiri kuna mambo mawili makubwa ambayo tusiyasahau.
Yeah.
Moja, kwenye issue ya sauti, this guy kuna uwezekano mkubwa hahitaji kumvuta mtu yoyote, lakini he responds according to his nature, kwamba ubongo wake haukubali maneno, ndio maana sio mvuta mtu mwingine, lakini maneno yanamuirritate at that point, hahitaji.
Kutusnecha hapo nakubali.
Lakini kwenye issue ya mwanga kuna possibility kwamba na yeye anahitaji msaada. Kama unatamani na wewe kuenjoy kuwa selfish kwenye hili, inabidi umuone. Unafahamu mara nyingi tendo la ndoa pia limeathiriwa sana na culture zetu. Wako watu wanakwenda kwenye jando na unyago, wanaambiwa usitoe sauti yoyote,
Unaona sasa?
zima taa. It's a sacred thing. It's kwa mnakuwa mnatambika.
Yeah.
No.
Yeah.
Lakini professionally ndio unamsaidia mtu kwamba nafsi ya mwanadamu inakula kwa kusikia na kuona.
Kusikia na kuona.
True.
Lazima akuone ili kesho na kesho kutwa badala ya kwenda kuangalia pono ikae ndani aone wewe.
Akuone wewe.
Sasa anakuonaje wakati kuna giza huko hapo?
Yeah.
Na giza vyumba vingine vinapanya. Kitu kikimgusa mdomo unasema amening'ata. Kwa hiyo na kitu chochote wakati ukikiwaza kikija kwenye mawazo ghafla kinafanya una ejaculate na early ejaculation na rapid ejaculation.
Mapema.
Lakini kama alivyosema doctor, kwa nini mwanaume yuko more likely kuejaculate mapema ukiwa kuna giza? Kwa sababu kitu kinachofanya mtu ana ejaculate mapema ni anapoweka concentration kwenye lile jambo.
Yep.
Sasa kukiwa kuna giza, there's nothing to take away your concentration.
Yep.
Okay.
Kukiwa kuna giza. Kwa hiyo focus yako, yani kama ndio jina la Baba,
Inakuwa pale.
Kwa hiyo ni afadhali kupunguza
yani hiyo ndio jina la Baba, la Mwana na Roho.
Yeah.
mwanga ili kuwe dim.
Pale. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Na ndio maana ukienda kwenye mabaa mengi au night clubs ambazo wana entertain mapenzi ndani,
Mapenzi
Dark.
kuna D, akuko dark.
dim.
Kuko dim.
D.
Yani unaona sio blue,
Disco lights pale nini nini.
Zile rangi fulani zile.
unaona hata ukiona amevaa sketi hivi, ukiona ile paja kuna kitu kinakwambia chukua mkono weka pale.
Yeah.
Mbona mkono uko mbali? Kwa sababu ya ule mwanga. Ukiwa mwanga mkubwa zaidi inakuwa kama tunafanya mtihani pia.
Yeah. Ni kweli.
Inakuwa kama tuko chumba cha mtihani, unaona it's too much.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiwa kuna giza ni ngumu, yani hutakiwi kuanza kufigure out sijui nimegusa penyewe sijui. Inatakiwa kuwa kuna a bit dim. Ndio maana unakuta mara nyingi ukienda kwenye mahali mchumba ambacho unapokewa kiko with a bit. Huyu
Mm.
Kina ambience fulani hivi inayoleta vurugu ya mapenzi.
mwanaume, yes, ndio inaitwa ambience yenyewe. Yes, yani hata kama hutaki kuna kitu kinakwambia no, no, this is the right place.
This is the right place. Yeah.
Kwa hiyo huyu kuna kitu ambacho huyu mwanaume ana struggle nacho ambacho ni nature yake. Lakini kuna kitu ambacho ana struggle nacho ambacho ni knowledge.
Mm.
Kwa hiyo anatakiwa asaidiwe kwenye issue ya ili issue ya mwanga.
Mm.
Lakini issue ya maneno asili pia inahusika.
Sasa umeona ile. Mimi hapa nimesimama typical woman kwamba huyu bwana hataki kuniona, huko nje kuna mtu mwingine.
Nimeelewa sasa ya. Yeah. Kuna mchepuko lazima.
Kumbe mtu maskini ana matatizo.
Eh.
Yeah, tu mwanamke sauti yake ni muhimu.
Mm.
Kama tulivyosema earlier, kuna sauti na maneno.
Yeah.
Ni mambo mawili tofauti. Kwa hiyo inabidi tusimlaumu tu kikamilifu. Mwanamume naye inabidi aelewe kwamba sio atuongee na huyo tu, tunaongea na wengi.
Ana shida. Yeah.
Mwanaume inabidi awe yeye ndiye anaongea wakati wa tendo la ndoa. Mwanamke, unajua ugonjwa wa wanawake wafikii orgasm ni ugonjwa mkubwa sana katika jamii ya na ndio maana mwanamke anaongeza hasira, hasira yake inakuwa kali kwa sababu afiki balance ile tuliyokuwa tunasema midi ile imepotea kwa mwanamke.
Mm. Ni kweli, ni kweli. Mm.
Sio kwamba hapendi tena.
Mm.
Ndio maana uwezo ukamkasirikia usiyempenda, uwezo ukamchukia usiyempenda, uwezo ukamhofia usiyempenda.
Mm. Mm.
Yaani equalizer zote zile zinafanya kazi.
Mm.
Wanawake wengi hawafiki na mwingine afiki vyema, mwanamke ameshafika.
Mm. Kwa sababu mm.
Kwa sababu wanaume wengi wanakuja na lengo yeye asatisfy need ile, kumbe sio need tu.
Hali ya shida.
Tendo la ndoa lina kusudi mbili tu: moja, kuzaa; pili, kudumisha uwiano kwa mahusiano.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Yaani ukitumia kwa purpose tofauti umeshakosea, kwa sababu wakati wa shida tendo la ndoa muhimu, wakati wa hasira tendo la ndoa muhimu, wakati mnagombana tendo la ndoa muhimu.
Sure.
Ndio maana hata ukiwa unaona mtu sitaki tena kumuona huyu, ameniumiza sana, una hasira naye kwa sababu una njaa na yeye, una njaa naye.
Unampenda.
Kwa hiyo wanaume pia tujifunze wakati wa tendo la ndoa, wewe ndiwe tumia sauti, mwanamke atumia maneno, mwanamke atumie sound, mwanamke atumie muziki, kwa sababu maneno, neno ni sehemu ya mdomo na mdomo yuko kichwani.
Mm. Mm.
Mwanamke ni mwili, yeye control to movement, na sio movement ile ya kichaa, kwa sababu contraction ya muscle peke yake ikiwa na contract ndani ya vagina na kuadjust vyema clitoris, mwanaume anapata raha ya kipekee na muscle zote za mwanamke zinafanya kazi kuliko ile ya kurukaruka.
Mm. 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 Aha.
Yani ndio inafanya mnafanya kama erotic,
Kiuno ya feni.
Mm.
mnafanya kama vile vichaa, lakini mwisho wa siku mnashangaa tulikuwa kabisa tunapendana. Ndio mahusiano yanayosababisha watu mnaachana, mnauana. Kwa nataka kabisa muue mwenzake.
Mm. Kabisa asiwepo duniani. Yeah.
Tusisahau upendo, hasira, hofu, equalizers. Ni sawa na kwamba kipimo ni vigumu, maji pamoja na nini na hewa.
Mm.
You see, kwa hiyo kiasi muhimu, kiasi.
Mm.
Wanandoa wanaotusikitizama hapo wajaribishe tu tendo la ndoa ambalo halifanyiki kwa kama vile you want to prove something to somebody, ndio tendo la ndoa la wenye ndoa la kudumu.
Mm. Mm.
Lakini mwanaume inabidi aongee.
Mm.
Unamuuliza mwenzako, unamwambia look at me, look at me, look at me.
Uko vizuri.
Yeah.
Kwa vizuri ile na sound vizuri.
Yeah. Eti uko vizuri, yeah, sadaka.
Dr. Eli, kwa nini kwa mwanaume anatakiwa so unakumbuka tumesema mwanaume brain yake haichukui maneno, haitaki kutafsiri, inachukua zile screaming, zile sound.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo ni kama
Alafu huyu, kwa hiyo mwanaume anaweza akazungumza yeye, kumbuka yeye haipokei kutoka kwako, lakini anaweza akazungumza.
Mm. Yeah. True.
So moja inamsaidia ku delay ejaculation kwa sababu he thinks about neno Nataka kulisema, lakini inapunguza ile concentration, attention kwenye one point, kwa itamfanya ejaculate mapema.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo utakuja kugundua maneno ambayo mwanaume anaweza kuyasema yanakuwa more effective kama yakiwa ni maneno ambayo hayamfanyi mwanamke ajibu kwa maneno. Kwa sababu akijibu kwa maneno, huyu brain yake haitaki haya maneno.
Mm.
Kwa hiyo ni maneno kama alivyosema dokta, maneno
Mm.
Look at me.
kama niangalie, anaweza akafanya action, hahitaji kusema.
Look at me. You are beautiful.
Lakini pia Chris,
Mm.
Maneno kama
Napenda macho yako.
Yaani mapendo macho yako inatoka kwa mwanaume sasa.
Mwanaume.
Aha.
yani maneno ambayo yanamfanya huyu anaweza akarespond either kwa action au kwa sauti.
Yeah.
Kwa mfano neno ambalo litafanya kumjibu akisema
Mhm.
unaona, ni ajibu kwa action. So huwezi kumuuliza umezaliwa lini,
Yeah.
unalipa kodi.
Unajua Chris kwa nini?
Yani maneno kama tarehe yako, neno ambalo litamfanya utterance, aongee maneno sio nzuri.
Do you love me? Sasa ndio. Aha, okay.
Unajua Chris kwa nini nimesema uko vizuri?
Do you love me inaweza si anaweza kujibu kwa screaming.
Do you love me ni kama yeah, mhm. Mm.
How much? Sasa wewe una mapepo na wewe.
Au uko vizuri. Kwa hiyo swali la uko vizuri liko poa.
Uko vizuri kwa sababu gani Chris?
Uko vizuri ni nzuri.
Wanaume wengi
Samahani my sister.
Yani lolote lolote ambalo linaweza likamsaidia akajibu kwa screaming.
Yani uko vizuri. Yani uko vizuri ni neno nzuri, lakini
atajibu.
Wewe uko vizuri?
ulivyotamka uko vizuri.
Yani lisiwe kama unamuinterview.
Yani hiyo niliona kama vile niliona kama
Ngoja niwaambie kwa nini nimelitumia.
Unasikia Auntie Sadaka, lisiwe kama unamuita.
Chris.
Wanawake wengine wanakosea, kapewa hela anataka ajitumike ili aonekane hela imerudi vizuri.
Mm. Yeah.
Kwa anamuinterview.
Mm.
Yani unafanya mapenzi na mwanamke, anakuuliza maswali kama vile anakutengenezea kitambulisho cha uraia.
Ni kweli.
Umezaliwa lini? Unakwenda hivi, una enjoy, unajionaje? Nikuone, niangalie. Mwisho wa siku unaambia nipe na karatasi basi nijaze mwenyewe, ni questionnaire au ni interview?
alafu mwanamke atakiwi pale. Mwanamke ndio anasema ama mnene. Mwanamke ndio anatakiwa zaidi.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo kwa yeye kutoa sound, mwanaume ndio aongee. Mwanaume yeyote anayeongea kwa upole wote ule, sio kwa ukichaa, kwa upole, anachelewesha ejaculation.
Mm. Mm. Mm.
Mwanaume akichelewa kufika, anamfikisha vyema mwanamke.
Mm.
Na tumesema minimum dakika 15 ndio mwanamke anapoanza.
Mm. Kupandisha mzuka.
Shamsi.
Anaweza kafika mara tatu baada ya dakika 15 akiwa mwepesi.
Mm.
Lakini kama betri yake imeisha kufa, dakika 15 atakuwa yeye anafeel sasa. Sasa inabidi mwanaume huo unaongea ili udivert attention kwa tendo.
Mm.
Na wanaume ambao wanaofika mapema pia inabidi ulete kumbukumbu mbaya.
Mm. Mm.
Kwa sababu kuna wanawake anavutia kweli kweli. Yaani mwanaume unaona kabisa unakuja.
Mm.
Yaani huwezi kumzuia.
Yaani uwezi. Yeah.
Njia pekee, kumbuka baba aliyefariki.
Ah!
That's very true.
Ukimkumbuka tu kumbukumbu mbaya.
Ah, jamani, jamani.
Ni kumbukumbu.
Lily.
Tunaongelea fact hapa.
No way.
Ndio, that's how, ndivyo ambavyo tunawatrain watu wenye early ejaculation, tatizo la early ejaculation au wanaokuja mapema.
That's what tunatibu, my dear.
Kumbuka vitu ambavyo ni negative. Ingawa doctor mara nyingi huwa na specify usikumbuke issue na uhusu hela, usikumbuke issue na uhusu pesa.
Yeah.
Hela sio negative, hela ni poisoning. Hela ni
Yaani wewe unakumbuka msiba jamani katika kwenye
Ukikumbuka issue ya pesa, kumbuka issue
yani kumbuka baba yako,
shughuli.
mitihani uliofeli, walimu waliwahi kukuchapa huko nyuma,
yani ile pale ya nafuu, yani baba yako mzazi ambaye amefariki, yani mtu wa mama yako, yani ukimuita tu mama, alafu ulikuwa karibu naye, unamuita tu jina ndani, utakuta speed ile ya epinephrine inakufa. Epinephrine ikipungua ina control pia level ya dopamine, yani kilevi kinapungua.
kilevi.
Utasikia kabisa mwanaume unapungua, alafu wakati ule usitikisike. Tusiwatibu akina mama tu, kwa sababu ukiwa unamtibu mama unamtibu mwanaume.
Sasa
Women matters ni wanaume, men's matter ni wanawake.
Dokta,
Au tuimbe wimbo wa taifa.
naomba kitu kimoja.
Wewe unaweza kuimba wimbo wa taifa?
Hapana.
Au secret nyingine tunawasaidia ni kucount kinyume wanaume.
Ah.
Count kinyume.
Yaani unasema 10, 9, 8.
Ukiona karibu unataka
Yeah.
kama una 10.
Kimoyomoyo usiseme eti 10, 9.
Usianze kuhesabu kama unafundisha darasa la kwanza. Ni 10, 8.
Hapana. So what
Unahesabu taratibu moyoni, unarudi. Kama ukianza 100, 99,
Umemsikia Chris alivyohesabu?
alafu na stress.
alafu ndio unakomaza niko 7, niko 7.
Let me lay stress on something hapa.
Taratibu.
Lilian, Auntie Sadaka, Dr.
Oh. Oh.
Chris, sekta hii watu wengi wanaumwa mno.
Oh my God. Yeah.
Na wanawake wengi wanaanza kuzeeka kwa sababu hawafiki kilele.
Yeah.
Na Wengi wanadanganya, akiwa in public anasema ndoa yangu ni nzuri, ndoa sasa.
Mm.
Tuache kudanganyana ndugu, kama ndoa yako ni nzuri, sura yako itaonyesha unazeeka faster ama bado upo. Yani kama ndoa ina migogoro, Yani utaonekana tu, usiongee.
Unaona hasira ya ghafla ghafla.
Na tena inaonekana asubuhi uamkapo, sio pale ambapo kama tulivyo hapa sisi tumejiandaa, inabidi uende kumkuta mtu anapoamka asubuhi koje. So turudi hapo point ile.
Yes.
Unaacha movement, mwanaume hatakiwi kumove tena. Na ndio maana nimeshauri hapa contraction ya nerves za mwanamke, muscle zake inabidi zifanye kazi, kama vile kwa mfano unabana choo, ina play kule mbele moja kwa moja.
Alafu unaachia.
Ni sekta hiyo hiyo. Mwanaume atapata raha na wewe utapata raha yenyewe bila kupeleka mwili mzima kama unapigana, labda wakati umeejaculate unaweza ukapoteza hiyo control, lakini asilimia kubwa ya wanawake wanaokwenda hivyo hawezi akaenda mara nne, labda ataenda mara moja, kwa sababu ejaculation ya mwanamke mwenye hasira ni kali mno, lakini ni nadra aende mara mbili au mara tatu. Mpole yule anayefanya contraction ya muscles peke yake, ana engage muscles 8,000. Huyo mwanamke ukimuona ana miaka 60 anaonekana 40 na.
Ukweli.
So kifupi, mwanaume awe anaongea na mke wake, aongee naye kama Dr. Chris alivyosema, umwambie look at me, una macho mazuri sana. Mwanamke anapenda anaamini kusikia.
Kusikia. Yeah.
Unaona sasa mwanamke akipata raha atafika kilele. Akifika kilele mwanamke unamjenga, unamsaidia. Lakini kuzima taa Kuzima taa ni ugonjwa, alafu ni ugonjwa mbaya mno, kwa sababu uta appreciate, na usipo appreciate utakosa shukrani.
Ni ngumu.
Ukikosa shukrani unakosa furaha, ukikosa furaha huna raha, usipokuwa na raha wema unaondoka.
Ukikosa shukrani una.
Mi naomba niongeze hapo lile.
Yeah.
Tunakaa, Dokta, umesema wanaume wazoe kuongea wakati wa tendo la ndoa.
Yeah.
Lakini pia waangalie, natamani wanaume waangalie na sauti zao kabisa, nakwambia. Yaani unajua kuna mwanamume sauti yake is very rude, unintentional rude. Kwa hiyo tune your voice, jinsi gani unaweza ukasema neno zuri, lakini ukalisema in a way ambayo yule ambaye analipokea anaanza kujiuliza ni takataka au kitu gani?
Yeah. Yeah.
Yaani kuna neno ambalo linaweza likatolewa likakuvuruga mood.
Nikakuvuruga.
Kwa hiyo
Asante, bila kukatisha my sister, ni point ambayo ni crucial. Mahusiano, mawasiliano hayaanzii pale kitandani, ni kabla mjaenda kitandani. Mwanaume anayemkosea mwanamke adabu ni mwanaume anayeendesha tendo la ndoa. Narudia hapo.
Aha, nimekuelewa.
Mwanamume asiyemheshimu mwanamke ni mwanaume anayeendesha tendo la ndoa. Mwanamke anayeendesha tendo la ndoa, mwanaume anamheshimu.
Mwanamume anamheshimu. Oh.
Nimekuelewa. That's powerful.
Sababu hata mkiwa kitandani sauti yake itakuwa tofauti, kwani wewe unaendesha kitengo chako, atakuthamini. Wanawake wengi wanajuta, wanalalamika, ana heshima kitandani, mwanaume anaendesha, watoto wanapeleka shule yeye, gari anaendesha yeye, nyumba anaendesha yeye.
Sawa.
Unataka sauti yako isikike wapi?
Yeah.
Endesha tendo la ndoa, mwanaume atasikia sauti yako. Ndio michepuko walivyo. Michepuko hawana kazi ya ziada, hawana tabia za
Wanaendesha.
Wanaendesha
maana, ni wanafiki, wanaibia waume za watu.
tendo la ndoa.
Kule yeye anaendesha ndoa tu, mwanaume anasikia sauti yake. Akisema sina hela, mwanaume anakwenda kuiba benki, anaiba hela. Lakini mke wake akimwambia sina hela, usinifanyeje?
Katafute.
Kwa sababu sauti hamna, hawaendeshi.
Unataka niibe? You see, sauti inabidi itengenezwe kabla ya tendo la ndoa.
Yeah. Yeah.
Sio mwanaume akikukosea adabu mwanamke, anakataa sauti ya kwako, anaendesha familia na ndoa yeye. Endesha ndoa wewe, mwanamume atakuheshimu na sauti yako itathaminika.